Sababu hili gari kwanza lilibeba abiria bila kibali, halafu vile vile halikukaguliwa na jeshi la polisi. Tulimtaka mmiliki ajisalimishe kwa maana ya kuruhusu gari kutembea barabarani bila kukaguliwa, kwa maana kuruhusu gari lisilostahili kutembea barabarani kulitembeza barabarani. Kwa hiyo tunashukuru tu kwamba ameitikia wito na tayari ameshajisalimisha. Kwa hiyo tunaendelea naye kwa taratibu za kisheria ili kuweza kuona kwamba ni namna gani hakuwajibika katika hili. Katika uchunguzi tuliofanya tumebaini kwamba magari haya sasa hivi mengi yao hayazingatii taratibu, kwa maana kwamba kuwa na vibali kutoka katika mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa ardhini LATRA, lakini vile vile hayakaguliwi na wakaguzi wetu wa jeshi la polisi ili kuhakika usalama wake. Lakini vile vile hata madereva wanaoyaendesha wanastahili kuwa na leseni maalum ya kuyaendesha haya magari. Kwa hiyo hata uhakiki wa hawa madereva haufanyiki. Na katika kuweza kudhibiti hii hali tumeweka vizuizi. Tumeweka vizuizi maeneo ya Kingolwira na maeneo mengine Mikumi mpaka Dakawa huko, kwa sababu tumebaini kwamba kuna baadhi sasa ya haya magari hawapiti hii barabara, wanapita vichochoroni ili kujaribu kukwepa hivi vizuizi vyetu. Na toka tumeanza hii operation, kwa mfano leo usiku wa kuamkia leo tarehe 28 tumekamata magari 11 ambayo tumeyakamata. Lakini kwa ujumla wake toka tumeanza operation hii tumekamata jumla ya magari 36 ambayo yalikuwa yanapita hapa bila vibali, yanapita hapa hayakukaguliwa. Lakini zaidi ya hapo kuna baadhi ya madereva wamekuwa wakiweka mashada ya maua kuashiria kwamba haya magari yanakwenda kwenye misiba wakati sivyo. Wengine wanaweka picha kuonyesha kwamba kuna mwili wa marehemu umebebwa katika hilo gari, lakini katika kuangalia hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunazidi kutoa elimu na niseme tu kwamba hii operation itaendelea, ni endelevu ili kuhakikisha kwamba magari haya yanakuwa salama, yanawatoa abiria wanakotoka, wanapita kwetu Morogoro, wanakwenda katika maeneo mbalimbali wakiwa salama. Na tumekuwa tukichukua hatua. Hatua ni kuyazuia. Kisha yazuia, wenzetu wa LATRA wanaangalia sheria zao zinasemaje, na sisi tukisha yakagua, kisha hakiki kwamba dereva ana leseni stahiki, basi tunayaruhusu yanaendelea. Kwa mfano haya magari 11 tayari tumesha yakagua. LATRA nao wanaendelea na taratibu zao, wakishamaliza wataendelea na safari. Kwa hiyo nitoe wito kwa madereva na wamiliki wa haya magari. Sisi hatuyazuii kutoa huduma, tunataka yatoe huduma, lakini yafate utaratibu. Yafate utaratibu, na yakifuata utaratibu usumbufu huu unaojitokeza kwa wananchi hautakuwepo. Lakini sisi tunasema lazima tusimamie ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama.
Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kusimamia yale ambayo kamanda polisi mkoa wa Morogoro, hasa katika kudhibiti madereva ambao hawafuati sheria. Lakini sambamba na hilo, niwakumbushe pia abiria ambao wanapanda vyombo hivyo watoe ushirikiano kwa maana ya kuweza kutoa taarifa hata vyombo ambao wanavipanda ambavyo kwa namna moja au vingine wanapobaini kwamba hawakufuata taratibu. Kwa hiyo iwe ni haki yao kudai au kuona kwamba vibali vyetu ambavyo vinapaswa katika chombo hiki vimekamilika, kwa maana watatusaidia, kwa sababu baadhi ya magari ambayo tunaona baadhi ya madereva unakuta sifa hawana. Kwa hiyo ni jambo ambalo la msingi sana kwamba waweze kutoa taarifa, ushirikiano uwepo. Kwa hiyo isiwe ni swala ambalo waone kama adhabu, lakini swala ushirikiano wa kuweza kutoa taarifa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi. Lakini mwisho zaidi kwamba tuangalie yapo maeneo ambayo mengine pia ni hatarishi tu katika namna muda wa kuondoka, kwa sababu kuna muda ambao wanaanza safari katika hali halisi tu, kwa dereva yote lazima awe na usingizi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji pia watambue kwamba mnaposafiri angalieni muda wa safari, msije mkalazimisha muda ambao sio sahihi. Maeneo mengine ni mapori, kwa mfano kwenda Iyovi Mikumi kwenda kule ni mapori, ukipata hata shida pale ni ngumu kupata msaada wa haraka. Kwa hiyo lazima tufahamu hata njia hizo ambazo Tunapita bila kujali kwamba sisi ni wa namna gani. Msaada wenu ni jeshi la polisi. Kwa hiyo sasa mnapolazimisha kupita katika maeneo ambayo pia ni hatarishi, napo ni shida. Kwa hiyo lazima tuzingatie. Lakini swala la mwendo katika maeneo mengine, baadhi ya madereva tunaendelea kukiuka sheria za usalama barabarani kwa kulazimisha kuwahi. Kwa hiyo hayo nayo ni makosa makubwa ambayo lazima tuhakikishe kwamba kama madereva tunazingatia sheria za usalama barabarani.